Shifa ya moto yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant nimefarijika, nimefurahi. Kwa mujibu wa semaji letu, semaji la Super Cup, Super League barani Afrika na semaji la FIFA. Nafikiri kama ulivyoona tumekuja kwenye zoezi la uchangiaji damu. Kwa kweli nimefarijika, zoezi lilikuwa zuri mno. Nimefuata taratibu zote, nimetoa damu safi kabisa. Kwa kweli nimefarijika mno, nimefarijika mno. Karume tumepokewa vizuri sana. Watu ni wengi, watu ni wengi, watu ni wengi kaka, hatari. Kwa hiyo nimeenjoy, nimefurahi namna hii. Unajua kuna mambo mengine lazima mtu upate faraja. Wapo wengine hawaendagi hata kwenye ibada. Unapochangia damu na hivyo hivyo ni moja wapo naye ya ibada. Ukae uelewe kuna kesho na kesho kutwa. Sisi tunaosafiri safiri, unaweza ukatoka hapa na pale ukapata ajali, mara ukatakiwa damu, ndugu yako naye akatakiwa damu. Kwa hiyo sisi tukiwa kama wenye nchi, ukiwa kama wewe ni mwenye nchi, lazima kuna vitu vya kuzingatia. Je, nchi yako unaisaidia nini? Na sisi vile vile ukiangalia ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu ametuleta hapa duniani. Je, Mungu wako unarudisha lipi kwake? Kwa hiyo ndo kama hivi nilipochangia damu, kwa kweli leo nimefarijika mno, nimefarijika mno, nimejiona kama vile niko peponi kwa leo kakaangu.
Peponi kabisa.
Maana yake nimechangia damu ambayo Mwenyezi Mungu amenipa. Sasa kwa nini mimi sirudishe damu? Yeye amenipa, nimetoa bei gani kwa damu alionipa Mwenyezi Mungu? Uchangiaji ndo kama hivyo. Wapo watu hawana damu, zinahitajika damu na mimi damu ninayo. Damu yangu safi. Kwa hiyo nimefurahi, nimechangia. Kwa hiyo leo nimefarijika mno tu kakaangu.
Bwana, ni wiki ambalo mnaenda kulitawala jiji la Dar es Salaam kama sio nchi kuelekea Simba Day. Naona kasi ya tiketi imekuwa kubwa kweli, pasi milioni.
Kaka, sio jiji la Dar es Salaam, Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, hakuna mwana Simba au shabiki yoyote wa mpira wa miguu asiyefahamu kwamba tarehe 6 Simba tuna jambo letu. Jambo moja kubwa mno, jambo la kutambulisha wachezaji wetu, kufahamiana wana Simba wa mikoa mbalimbali, waje tuonane nao, tujuliane hali. Kwa hiyo viongozi wangu kwa kweli nawapongeza mno, wamefanya usajili mmoja mkubwa sana. Alafu kizuri zaidi kupitia mwekezaji wetu, wachezaji waliotuletea walikuwa na uwezo, viongozi wetu wakasema kiingilio mzunguko iwe 100,000 na mwana Simba akatoa.
100,000 kumwona nani sasa pasi milioni?
Mashine zilizokuja kaka, unafanya masiala.
Unaona kumwona Kibdi, Duchu.
Ukiangalia Kibdi, nachoambia Kibdi ambaye mimi nilipa jina la B2 Bomba, silaha moja hatari sana B2 Bomba. Huyo Duchu kwa wale wana Simba ambaye hawajawahi kumuona Daudi Salum Bruce Lee ndio huyu hapa sasa hivi.
Duchu yule.
Duchu yule pale fullback ya kulia ambaye inakwenda inapanda inashuka. Kwa wale wana Simba ambaye hawajawahi kumuona Daudi Salum Bruce Lee, fullback ya tatu, namba 3 alikuwa anacheza Mohamed Kajole, waje wamwangalie Duchu. Uchezaji wake kila kitu, yani usajili uliofanyiwa kaka huu hatari. Huyo goalkeeper wenyewe usiseme.
Huyo nani? Jefferson.
Jefferson huyu hapa Luis.
Kama rekodi zake mbovu pasi milioni zile.
Rekodi wapi? Mimi nimepata taratibu.
Brazil kule nasikia anatokea ligi ya 7 ya 7 huko.
Nani kakwambia kaka kumsajili kipa kutoka Brazil wewe unafanya masiala masiala kakangu. Yule tumemchukua kwa dola kakangu, kwa dola, kwa dola.
Kwa dola.
Kwa dola, na yule mimi nilipata fununu tu hapa.
Sio ndugu yake kocha yule.
Nani kakwambia wote wote, lakini ni wa Brazil. Kocha Brazil, kipa Brazil. Duniani bila kuwa na mchezaji wa Brazil wewe timu ya mpira hapo huna. Timu ya mpira huna. Timu ya mpira lazima uwe na Brazil.
Wewe unajua anakotokea Gamondi.
Kaka, kule Turuki, tuko Turuki, nilipata bahati ya kuwasiliana na Chiko na basi.
Chiko yupo kule bwana.
Wakati wako kule yule kipa anatua tu airport pale.
Pale Uturuki.
Kuna ndege litaka kupaka ataka kuirukia. Huyo ndio kipa wetu wa Simba Sports.
Kataka kudaka.
Kaka, mazoezini ndio usiseme. Anafungwa kitambaa cheusi, zinapigwa penati, ana save kama kawaida. Huyo ndio Johnson.
Kwa ni zaidi ya mdaka mshale yule.
Hatari hatari.
Dia
Wapi wapi na wapi. Yule Amerika Kusini tumeleta mashine kutoka Amerika Kusini. Hatujaleta mashine ya Afrika. Ukae uelewe. Simba tunapowaambia ni Simba Sports ni timu ya dunia nzima. Sasa ndio tumeleta mchezaji kutoka Brazil. Msije mkashangaa wiki mwakani tena tukaleta mchezaji kutoka Argentina, tukaleta mchezaji si England. Hiyo ndio Simba Sports, sio masiala, sio kocha tu. Kuleta mchezaji kutoka bara lingine, umtoe Afrika bara lingine, si masiala. Yule mwenyewe Jefferson gharama zake mwenyewe tu binafsi na chakula chake, gharama yake na chakula chake, hizi timu zetu zingine zingine hizi nafikiri kama mishahara kama miezi mitatu, gharama yake tu ya kula siku moja.
Jefferson.
Huyo ndo Jefferson, hatari, Brazil hatari.
Kipa huyo. Sasa kumfunga watafanyaje sasa huyo kipa huyo? Mbona kama una crazy sana.
Tumeleta kipa kutokana na fedha tunazo. Kwa kikosi tulichokuwa nacho tulikuwa tuna uwezo, hata mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu Au master plan tuwaigeni, wangekaa tu golini kama kawaida. Ndio maana hata Aishi Manula pamoja na matatizo la mguu amefanya operation, angekaa tu golini basi, ana chati.
Mguu unadaka. Umeviona vyuma
Wewe mpaka utufikie golini unaanzia wapi?
Tunaanzia huku
Wapi kakangu? Hii Simba nyingine kabisa, Simba kaka, hii Simba nyingine wako watu.
kwa Maloni huku.
Sisi miaka miwili hatujachukua ndoo. Hamjasikia tunafanya maandamano, hamjasikia tunalalamikia TFF wala kwenda Ikulu wala kulalamika tunaenda Zanzibar.
Nani analalamika? Nani analalamika pasi milioni?
Wakae watulie kama namba moja. Tumerudi kivingine kabisa. Tumerudi kivingine. Slogan yangu ile ile ya Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio hii hapa.
Pasi milioni mbaya wenu bado yupo.
Nani?
Aziz Ki ameleta chuma pale.
Ah, wapi bwana wewe? Ah, wapi? Si tumecheza naye siku ile hapa. Kipa yule dogo si umemuona? Kipa tu wabi yule. Hata mtikisa manyonyo kashindwa hata kupata goli la offside.
Mishuti yake ile Manula mwanangu alikuwa anatetemeka.
Ah. Kaka, tuna kipa huyo hatari anadaka mpaka upepo. Wewe sisi tuko vingine kakaangu sasa. Tuko vingine mno. Tuko vingine mno. Tunajielewa, tunajiamini. Pasi na shaka na yote nachoambia wana Simba wenzangu, tiketi zinakwisha. Tiketi zinakwisha. Mimi hapa mzee wa mipasi milioni tayari tiketi yangu ninayo hapa.
Na zinaenda kasi.
Kaka mimi mwenyewe tiketi yangu ninayo. Sio kwamba labda naficha ficha. Tena nimeitia kwenye pochi huku, msije mkaniibia nyinyi.
Mapema. Wewe ukuta haipo.
Nimeficha, si umeona hii? Tiketi yangu hii VIPB, si umeona hii? 30 VIPB.
Sasa
Wewe kiingilio 30,000 VIPB wa timu kama ile kwa nini usitoe haraka haraka?
kumuona sasa
Baada ya kutoa 300,000 unatoa 30,000 kakangu kwa masiara nini?
Nataka kumuona Onana.
Kaka hatari.
Onana nataka kumuona kwa shilingi ngapi?
Unaona? 150,000, 300,000 ndio vitu vya kawaida mzunguko hiyo.
Na
Wapi?
Maxi Nzengeli Mbappe wa Kongo.
Kwa wale wa zamani wao tuliokula mkate kama sia, Max wenyewe wanajua Max ni nini, ni vazi lile refu tena alikuwa anavaa wanawake.
Kabisa.
Ah, mshamba elewi kakangu. Sio bwana, ndo maana yake.
Milioni. Tunahifadhi maneno yako juu.
Wewe hifadhi, tuko kivingine, kuna watu watakimbia mapema tu kweupe.
Ligi inaanza
Mechi 15 tayari tushatangaza ubingwa kakangu.
15.
15 tushatangaza ubingwa kwa mara ya kwanza.
Wenzenu walipata
Sisi ndo timu pekee mpaka mzunguko wa kwanza unaisha tuna goli zaidi ya 200. Na uhakika tuna goli zaidi ya 200.
Wafungaji.
Tuna kaka yote pale anakufunga Simba Sports. Kama kipindi kile ulikuwa unafungwa hadi na Inonga, unategemea nini? Kakangu? Tuko vizuri. Tuko vizuri kakangu. Cha muhimu tunachoambia na Simba, tukate tiketi kwa wingi, tukate tiketi kwa wingi, twende Lupaso, twende Lupaso, tujazane kakangu.
Unawakaribisha na ndugu zenu wa Yanga.
Wenyewe wanajua burudani kwa wapi, ndio maana kwao wamesusa. Kwao wamesusa. Kama binadamu mbona mimi naiweza ile?
Unaweza? Zile za skudu zile.
Naiweza. Naiweza hata bosi wangu Sobe Mambangi Grant mbona anapiga midadadada na ile kupiga mpaka kichwani huko. Vitu vya kawaida. Danadana ishapitwa na wakati, watu wanaangalia football. Ball control, ball balance, ball technical, ball food.
Football.
Ndio Simba Sports kakaangu.
Wanaibisha sana.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege atufikishe nyumbani.